Sisi tulisikia mishale ya saa 7 ya usiku gari linaanguka. Tulivyotoka tukakuta watu wanatoka, mke ne mtoto wa kiume na mtoto wa kike, wakatoka wao wakatuachia ile gari lao kulilinda, wao wakaelekea Katoro. Baada ya hapo sisi tukakaa sasa kama kulilinda hadi mpaka mishale ya asubuhi. Baadaye akaja yeye na kaka yake wakaja wakaliangalia gari. Baada ya hapo tena wakaja matrafiki wa Katoro wawili, ndio wakachukua na hizo plate number za nani za gari, na mwingine sasa mliomkuta huyu sijui na yeye ninavyojua mimi ni hivyo.
Tumetoka nje hapo jirani yetu kuna mbwa ilikuwa inabweka sana, ndio tukawa tumetoka kuangalia hivi, tukaona tochi zinawaka hapa pembezoni kwenye lami, tukawa tumesogea tukakuta ndo gari imeanguka, tukakuta watu walikuwa wawili, tukawa tumewasaidia kuwasaidia kutoa vitu vyao vilivyokuwemo humo ndani kwenye gari. Baadaye tukauliza vipi, umeumia? Akasema ile mwingine ameumia sana, yule wa kiume. Tukauliza nini chanzo, akasema hata sisi tumeshtuka tu tukiwa chini hapa. Ndo tukawa tumewasaidia hapo sasa. Yule wa kiume akasema tunaomba namba yenu ya simu, kwa hiyo hapa tuwaweke kama vile nyinyi mwe walinzi wa kwenye gari yetu, kesho tutakuja tutaikuta, tuwasiliane. Ndo tukawa tumewapa hizo namba za simu, wakawa wameenda.